Kupanda kwa bei ya nyama kwa baadhi ya wilaya mkoani Kilimanjaro kumetajwa kuathiri biashara ya chakula kwa mamalishe na babalishe, hali inayopelekea kupunguza idadi ya finyango kwenye chakula na wateja kususia biashara zao. Wakizungumza na Kilimanjaro Revival Radio, baadhi ya wafanyabiashara wa chakula, babalishe na mamalishe katika manispaa ya Moshi wameeleza kuwa kupanda kwa kitoweo hicho kumewafanya kushindwa kufanya biashara zao za chakula vizuri. Joseph Lema, mfanyabiashara wa nyama ya ng'ombe katika soko la Kati Moshi, ameeleza kuwa bei ya nyama imepanda kutoka shilingi 10,000 hadi 12,000 na 14,000 kwa kilo. Akizungumza kuhusu kupanda kwa bei ya nyama, afisa mifugo wilaya ya Hai Fraterino Mtika ameeleza kuwa sababu inatokana na wingi wa malisho kwa sasa. Pia hakuna bei elekezi ya nyama, kwani ni bidhaa ambayo ipo sokoni kwa uhuru wake na hakuna kumlazimisha mtu kuuza kwa bei fulani. Kwa upande wake, msajili wa bodi ya nyama nchini John Chasama ameeleza kuwa kupanda kwa bei ya nyama kwa baadhi ya maeneo nchini ni kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa malisho, hivyo wafugaji kutokuwa na msukumo wa kuuza mifugo yao mnadani.